Mimi naitwa Dr. Nice Majani, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kwa watoto, na niko hapa kwa sasa hivi kuweza kuwatambulisha tu ni kwa ukubwa gani matatizo ya moyo yako nchini, tumetoka wapi, tuko wapi na tunaona tunaelekea wapi. Kama tutakumbuka kwa hapa nchini matatizo ya moyo kabla ya mwaka 2008 wagonjwa wote walikuwa na matatizo ya moyo walikuwa wanabidi waende wakatibiwe nje ya nchi. Lakini kuanzia miaka ya 2000 taratibu zilianza kuhakikisha kwamba magonjwa ya moyo yanatibiwa hapa nchini. Na mwaka 2015 tuliweza kupata hili jengo ambalo wote tumekaa leo kwa ajili ya matibabu ya moyo hapa nchini. Sasa tukiangalia kwa upande wa watoto ambao sasa hivi ndio tunawaangalia kwa karibu, tatizo ni kubwa kwa kiasi gani? Takwimu zinasema kwamba katika kila watoto 100 wanaozaliwa, mtoto mmoja mpaka watoto wawili wanazaliwa na matatizo ya moyo. Kwa hiyo tunatakiwa tujiulize tu, kwa mfano leo Tanzania nzima wanazaliwa watoto wangapi? Kwa takwimu za haraka haraka leo watazaliwa watoto 500. Ina maana katika hawa watoto 500 watakaozaliwa leo tunao watoto karibu 5 mpaka 10 ambao watazaliwa na tatizo la moyo. Kwa hiyo tatizo la moyo ni kubwa na litaendelea kuwepo, bado hatujaweza kujua namna ya kulithibiti lisitokee. Kwa hiyo dunia nzima jinsi ya kudhibiti tatizo lisitokee haipo, isipokuwa ni kuzingatia matibabu. Sasa matibabu haya yamekuwa na gharama kubwa sana ambazo serikali imezichukua karibu kwa 70%. Serikali inalipia hizi gharama za matibabu ya moyo, lakini imebaki 30% ambayo wazazi wengi hawaiwezi, na ndipo tupo hapa kwa ajili pia ya kuwasaidia wananchi wenzetu waweze kulitatua hili tatizo. Na hatujui nani atazaliwa na tatizo la moyo. Kwa leo limetokea kwa fulani, lakini kesho inaweza likatokea kwako. Kwa nitamkaribisha mkurugenzi mtendaji ili sasa atuambie wapi tunapoelekea kwa ajili ya matibabu ya moyo hapa nchini.
Sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Kama taasisi tunaandika tena historia mpya ya kutembelewa na klabu kubwa nchini Tanzania, mabingwa Yanga Sports Club, lakini klabu bingwa klabu kubwa nchini Afrika wamekuja kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana kwa kutenga muda na kuja, naomba mjipigie makofi. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi anavyoimarisha sekta zote ikiwemo sekta yetu ya afya pamoja na michezo. Na ameimarisha hizi sekta kwa kutumia zile 4R za kwake, na ndio maana sasa hivi tunafanya hizi reform na rebuild kwenye taasisi zetu. Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ndiyo taasisi pekee inayotibu magonjwa ya moyo kwa kupasua, lakini kwa Afrika ndio taasisi kubwa ya tatu kwa Afrika kwa kutoa matibabu ya tiba ya moyo pamoja na upasuaji. Lakini vile vile taasisi hii imekuwa ikiwahudumia wagonjwa kwa siku wapatao wagonjwa 900. Taasisi hii imekuwa ikiendelea tangu ilivyoanzishwa mwaka 2015. Tulianza tukiwa na hapa Jakaya Kikwete, lakini sasa hivi tuna branch nyingine ambayo iko upande wa Dar Group na tunaona karibu wagonjwa 900 katika siku. Upasuaji tunaofanya wa moyo ni tunafanya wagonjwa 700. Katika hao 20% ni watoto wadogo ambao tunawafanyia. Na ukiangalia kwa takwimu, ndio taasisi inayofanya upasuaji mkubwa kuliko taasisi nyingine. Upande wa tundu dogo Cath Lab, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametuwezesha kwa kuwa na mitambo mikubwa miwili ya Cath Lab pale, na tunafanya wagonjwa 3000 kwa mwaka. Kwa hiyo ukiangalia takwimu hizi unakuta kwamba ni moja ya taasisi kubwa Afrika Mashariki na Kati, na hakuna taasisi ambayo inaweza kufanya kiasi ambacho tunachokifanya. Sasa sisi kuungana na Yanga kutakuwa na faida nyingi. Moja, kwanza kwa kutumia klabu kubwa kama hii, watu wengi wa Afrika wataijua taasisi yetu, kwa sababu kule Yanga inapoenda kucheza kwenye michezo mbalimbali itakuwa inaieleza kuhusu taasisi yetu, na pengine Viongozi wa Yanga tuko tayari kuwapa hata daktari kwenda, na kwa sababu daktari wetu atahudumia moyo, lakini atahudumia na matatizo mengine. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuwasindikiza kule mnapokwenda popote pale, ikiwa hapa nchini na sehemu nyingine.